Wa siku.
Alright, msimamo wa siku ni 1 Timothy 3:1-3. Sawa?
Naam.
Maana Biblia inasema pale Jesi kwamba ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Yes.
Halo.
Hello.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Tatu, ni mtu wa kuzoelea, si mtu wa kuzoelea ulevi. Nakumbuka niwahi kuambia siku moja asiwe mtu wa mvinyo.
Yes, mtu wa mvinyo.
Si mpiga watu, halo, bali awe mpole.
Kuna maaskofu wanapiga watu.
Si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Wow.
Hiyo ya mwisho ni tricky
Sana.
Kwa hivyo wewe unayetaka kuwa askofu ujue kwamba kuwa askofu si rahisi.
Sana.
Uliza hao maaskofu wanafaulu aje?
Watakwambia.
Si hata nini? How do they manage?
Jamani.
Because you must have these qualities and more. Because anaitwa nani? Paulo anaambia Timotheo kuhusiana na haya mambo yanayopeana sifa nzuri za yule anayetaka kuwa askofu, mtumishi wa Mungu. Because unajua huyu ni mlinda kondoo. So watu
Hafai kupiga kondoo, hafai kula kondoo, haufai kudhulumu kondoo. Yani uwe mpole, uwe mtu ambaye mtu akikuangalia hivi, yani unakaa kama role model. Unaona, uwe mtu wa mke mmoja, usiwe mtu wa kutumia mvinyo.
Wa mvinyo na kadhalika na kadhalika. Alafu wajua tabia za kondoo, sijui kama unazifahamu.
Kuna
Kondoo ni wale ambao mmoja akiruka wengine wanafuata, anaruka, the same style tu hivyo.
mwingine anaruka.
Sasa you can just imagine if this kind of a man is misleading the whole congregation.
Jamani.
So inamaanisha kwamba kila mmoja anaenda astray. That's why we say each and every time, say no to madhehebu ambayo ni ya itikadi kali. Be warned.
Wewe unaenda kwa madhehebu unapigwa kofi pale bado umeketi tu hapo.
Ati viboko vya upako.
Alafu anasema hata Yesu alipiga watu. Wewe.
Unapigwa viboko za upako. Ati unaenda pale
Unawekelewa kofi, bonge la kofi na bado kesho kutwa tutakuwa hapo.
Unaenda pale unaambiwa mvinyo wewe rarua. Toroka. Toroka mapema. Kwa hivyo kazi ya waskofu si rahisi. Kwa hivyo hawa waskofu wetu tuwape heshima na pia tuweze kujua kwamba wewe unaye aspire kuwa lazima uwe na this kind of qualities and many more. Kwa hivyo ndio msimamo wa siku this beautiful morning. Naona zinasalia dakika 2 pale sekunde juu yake kutimia mwendo wa saa 1 asubuhi.
Msimamo wa.